Barikiwe na kutukuzwa jina lako Jehova Mungu wa Israeli. Imekupendeza tena kutukusanya kama watoto wako, kama askari wako, kama wanafunzi wako na kama kondoo zako, ili uwekeze tena elimu ya ufalme wa Mungu ndani yetu, kutuongezea maarifa ya kiroho. Maana umeona tunavyofeli, umeona tunavyoshindwa, umeona tunavyopoteza, umeona tunavyokosa, umeona tunavyoishi chini ya kiwango. Tunaomba utusaidie. Juma hili likawe juma la maarifa. Juma hili likawe juma la maarifa yaletayo mabadiliko mazuri, ili tuweze kuishi maisha ya ushindi, ili tuweze kuishi maisha ya mafanikio. Kwa utukufu wa jina lako Yesu, tunaomba na kushukuru kwa utukufu wa jina lako Yesu. Na wote tuseme amen. Amen. Pokea kwa makofi mengi mazuri ya shangwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Ninaamini kwa neema ya Mungu uko hai. Uko hai au hoi? Hai au hoi? Amen. Mungu akubariki. Basi tusitumie muda mrefu kwenye mengine. Tulishaongea asubuhi na kufanya utangulizi. Muda wetu sio mbaya sana, ni muda mzuri. Sasa ni saa 10:30. Kwa tutakwenda mpaka saa 11:30, halafu tupate muda wa maombi na maombezi kidogo pale mwishoni, kuachilia nguvu ya maombi. Amen. Kuachilia nguvu ya maombi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Atukuzwe Yesu sana. Wangapi hamkuwepo asubuhi leo? Mungu amekuwezesha. Haukuwepo asubuhi wakati nafanya utangulizi, haukuwepo. Aha, karibu sana. Karibu sana. Wengi tulikuwepo. Mungu akubariki kwa kufika. Umetokea wapi mama? Hapa hapa au mbali kidogo? Aha, hapo chini. Ubarikiwe hapo Shiri. Sasa kama tulivyoongea asubuhi, Yesu alisema ukiandaa chakula washurutishe wapita njia waje kula. Amen. Kwa hiyo kusibaki viti wazi wakati mchungaji na kamati yake wameingia gharama kubwa kuandaa chakula hiki. Twende tukawashurutishe majirani na ndugu na marafiki waweze kuja kula pamoja na wewe. Wanasema kizuri kula na nani? Na ndugu yako na mwenzako. Amen. Sawa. Apewe sifa Yesu. Basi mimi naitwa Mwalimu Mgisa. Tunaonanaga kwenye kipindi cha redio tu asubuhi. Leo live, uso kwa uso. Haleluya. Wiki iliyopita tulikuwa hapo kwa Sadala na watu walikuwa wengi sana mpaka ikabidi tufanyie nje. Wakatafuta mahema wakaweka nje. Na wiki ijayo tutakuwa Majengo hapo Moshi mjini. Naona Wachaga mna mpango wa kunihamisha. Mna mpango wa siri wa kunihamisha. Naona mnagawana tu kama vile Tanzania yote iko huko. Sawa, hiyo ni kiu nzuri. Amen. Tutakuwa na somo zuri sana juma hili kuhusu mambo yanayosababisha maombi yako yanakuwa na nguvu ya kuleta matokeo, ya kuleta mabadiliko. Maombi yana nguvu ya kutawala mazingira. Maombi yana nguvu. Amen. Na kila mtu ana fursa ya kuomba. Tumezoea kuombewa na tumetegemea kuombewa, lakini sio salama sana kuombewa.
Nitakupa sababu mbili, ziko nyingi lakini nikupe mbili au nikupe tatu. Tunatakiwa kuombeana, lakini hiyo sio salama sana kwa sababu tatu. Sababu ya kwanza, inadumaza uwezo wako wa ndani. Unadumaa ukizoea kuombewa kuombewa, ukipata kitu kidogo unakimbia kwa mchungaji, anakuombea. Ukipata changamoto kidogo unakimbia kwa mwinjilisti, anakuombea. Ukipata changamoto kidogo unakimbia kwa mpendwa, anakuombea. Wewe mwenyewe haufanyi hayo mazoezi. Mwisho wa siku wewe unadumaa, haukui, hauongezeki, kwa sababu hautumii kipawa chako. Lakini ndani yako kuna uwezo wa wewe pia kuombea wengine, ila sasa kwa sababu umekuwa ukiombewa kila siku, uwezo huo umedumazwa. Kwa hiyo ni vizuri kujifunza namna ya kufanya mwenyewe, ili baada ya muda wewe uombee wengine, sio wewe uombewe. Atukuzwe Yesu sana. Itajenga uwezo tuwe waombaji wengi, tuwe watu wa kutoa msaada wengi zaidi, wasibaki mabingwa wachache. Amen. Andika Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 mpaka mstari wa 14. Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 mpaka mstari wa 14. Utaona neno la Mungu linasema hivi: naye alitoa wengine kuwa mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti na walimu. Yaani Yesu huyo alitoa wengine kuwa mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti na walimu. Mstari wa 12, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke na mwili wa Kristo ujengwe, na sisi sote tuufikie umoja wa imani. Sisi wangapi? Sisi wangapi? Sisi sote tuufikie umoja wa imani. Sisi sote tumfahamu sana mwana wa Mungu. Sisi sote tuwe mtu mkamilifu. Sisi sote tukue na kufika katika cheo cha utimilifu wa Kristo. Mstari wa 14, ili tusiwe watoto wachanga. Ili tusiwe watoto wachanga. Hasara ya kuwa mtoto mchanga, anasema hivi, tukichukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila za watu na ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Mimi nimewahi kumwombea mama mmoja ili Mungu ampe amani ya moyo, kwa sababu alipostaafu akabeba pesa yake yote ya kustaafu akapeleka kwa mtume na nabii. Nikamuuliza ilikuwaje? Sasa nilitaka tu iombewe, nisije nikaingia kwenye mradi fulani wa uzeeni alafu mradi ukafa, mimi naitegemea hii pesa. Kwa hiyo nikaenda kwa mtume na nabii, mtume aiombee. Kwa hiyo nikampa. Mtume akasema iache hapa, nitaiombea siku mbili tatu. Mpaka hivi ninavyoongea hivi haijarudi. Mama ana pressure ya moyo. Ukiwa mtoto mchanga huwezi kuombea pesa yako mwenyewe mpaka uombewe na mtume. Huo ni uchanga. Hasara yake sasa unachukuliwa na mafundisho potofu yenye hila za watu, unafuata njia za udanganyifu. Waefeso sura ya 4:14. Jamani, dunia hii sio salama. Kuna watu wengi wamevaa ngozi ya kondoo, lakini ndani ni nani? Ni mbwa mwitu. Na unaweza usiwajue kwa nje, mpaka uwe umekomaa ndio unaweza ukajua huyu nyoka wa Musa, huyu nyoka wa Farao. Lakini Farao naye anaweza geuza fimbo kwa nyoka. Ukikimbilia kimbilia tu vipawa na miujiza, hata Farao mwabudu shetani na yeye anaweza.
Kwa hiyo hasara ya kwanza, we unadumaa, unakuwa mtoto mchanga ukiwa ni mtu wa kuombewa ombewa. Lakini sababu ya pili, unaweza ukategwa, ukakutana na mitume na manabii wa uongo na watumishi wa uongo, wachungaji wa uongo, waalimu wa uongo, wainjilisti wa uongo, na ukameza msumari kwenye mnofu. Kwa sababu mtoto mchanga hajui kula samaki mwenyewe, lazima achambuliwe kwamba huu mfupa, huu mnofu, mtoto mchanga huyu hawezi kula mwenyewe. Sasa ukienda huko barabarani, nani anakuchambulia? Ndio unamezeshwa sasa na misumari. Mama wa watu mstaafu, pesa yake yote haijarudi. Baadaye namuuliza uliifuatilia? Akasema niliifuatilia, lakini mtume alikuwa bize, leo yuko mkoa huu hapatikani, leo hapatikani, leo kaenda Zambia, leo kaenda Kenya. Baadaye anakuja tu kuniambia, Bwana ananiambia hii pesa uiache kwa kazi ya Bwana. Haleluya. Bwana atakutokezea msaada kwa namna nyingine. Haleluya. Mama pressure. Sio kila kinachong'aa ni dhahabu. Sasa uwezo wa kuchambua ni lazima uwe umepevuka kiroho. Kwa hiyo usipofanya mazoezi yako binafsi ya kiroho, kwanza unadumaa, na hasara ya kudumaa unaweza ukakutana na ukengeufu na imani potofu. Kwenye flash ambazo tutazitoa katikati ya wiki, itabidi nikuwekee na hilo somo, maana sijui redioni watalirudia lini. Nitakuwekea kwenye flash ulisikilize vizuri somo la imani potofu na ukengeufu, maana hizi ndio nyakati zao. Mitume wa uongo ni wengi leo, manabii, kila mtu nabii. Jamani, ghafla tu kila mtu ni nabii. Nyie hamtumii tu akili, unahitaji kalkuleta hapo kujua hapa tumevamiwa. Kwa hiyo feki ziko nyingi, na wewe umezoea kuombewa kuombewa, huwezi kuomba mwenyewe. Nikamuuliza huyu mama, wewe una miaka mingapi kwenye wokovu? Akataja umri wa mjukuu kabisa. Sasa we miaka yote hiyo kwenye wokovu umeshindwa kuombea hela yako. Hiyo pesa ungeitolea tu zaka, ilikuwa inalindwa na Mwenyezi Mungu, wala uhitaji kuombewa na mtu. Maarifa hayo sasa. Maana Mungu amesema leteni zaka kamili, mimi nitamkemea yule alaye anayeangusha zabibu zenu au nyanya zenu kabla hazijakomaa. Mimi Mungu nitapigana vita zako. Ndio anabaki anashangaa, kumbe ningeweza mwenyewe. Ungeweza mwenyewe. Sasa mzigo wote milioni 94. Milioni 94 ungeifanyia nini? Inakera, eh? Inauma, eh? Haya, kwa hiyo jifunze kufanya mwenyewe. Ndio maana mchungaji ameandaa semina hii uweze kujua kanuni za kiroho ambazo ukizitumia kwenye maombi utaona nguvu ya maombi. Amen. Ili uweze kumiliki na uweze kutawala nini? Mambo yako, mazingira yako, afya yako, uchumi wako, familia yako, shughuli zako, ajira yako, masomo yako. Rafiki yangu mmoja ameteuliwa na rais kwenda kukaimu, kwenda kushikilia nafasi fulani mpaka atakapoteua mtu sahihi pale. Siku anafika pale tu akakuta hirizi kwenye kitasa cha mlango. Mmewahi kunisikia natoa ushuhuda huu redioni, eh? Nimewahi sema, mnapenda story tu, nimewahi. Unaona kuna wachache wananitetea. Yule jamaa anafika ofisini, kwa sababu kawaida yake ni kufika ofisini mapema kabla watu hawajafika. Anafanya maombi nusu saa, dakika 40. Kwa hiyo anawahi sana kufika. Wakati anafika yeye anakutana tu na wale wadada wa usafi na wale wakaka wa usafi. Sasa anafika tu wakamwambia, boss, Pale kwenye mlango wako pale naona kuna mzigo pale, hebu nenda kwa uangalifu. Bosi kufika mlangoni akakuta hirizi zimening'inizwa kwenye kitasa chake. Na ndio mara ya kwanza anafika pale. Ndio siku ya kwanza anafika pale mlangoni. Ile hirizi yenyewe inapumua namna hii. Unaweza ukakimbia. Watu wakaanza kujaa, wakaitana. Yeye akawa amesimama tu pembeni, ameshika kiuno, anatingisha mguu wa kushoto. Kumbe alikuwa ameanza kuomba. Hahitaji kupiga simu kwa mchungaji, mchungaji, wanataka cheo changu. Huo muda upo. Hata kutafuta Biblia nisimamie mstari gani sahihi. Kombora hili hapa limeshatumwa. Wewe ndio unaanza kutafuta Mathayo, Isaya, Wakorinto. Biblia inasema neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu, ili ukikutana tu na kombora na wewe unatuma kombora, vinagongana juu kwa juu. Hamna muda kusema mchungaji, hivi ulisema tukikutana na hirizi tusimamie mstari gani eti? Utakuwa umepigwa. Akakaa tu kwa pembeni, watu wamejaa, wanaitana, wanaangalia. Yeye anatingisha tu mguu wa kushoto, kumbe alikuwa ameanza maombi. Kama Ana. Leo tumesoma habari za Ana, Samueli wa kwanza sura ya kwanza kwenye ibada ya asubuhi. Midomo yake ilikuwa inacheza cheza tu kidogo namna hii. Unaweza ukafikiria anaongea mwenyewe, kumbe anaongea na mbinguni. Haleluya. Mpaka mchungaji akamwangalia akasema, we mama wewe. We mama unalewa mpaka kanisani. Hebu punguza divai. Akasema wala sio divai, niko kwenye maombi ya mzigo. Lakini ukikaa pembeni yake wala usikie akiomba. Lakini staili hiyo hiyo ya maombi ya kumumunya mdomo tu hivi, mbingu zikafunguka, akapata mtoto. Hakuhitaji kusumbua majirani kwa kuomba kwa sauti kubwa kama tarumbeta ya besi. Sio ukubwa wa sauti yako unaoleta nguvu ya maombi. Amen. Ni imani ya ndani. Na iwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Mungu akupe imani kubwa katika jina la Yesu. Unaomba kwa kumumunya tu, lakini wachawi wanakimbia. Unaomba kwa kumumunya tu, lakini vifungo vinavunjika bila kutoa sauti. Kama Ana anamumunya tu, lakini milango ya mbingu inafunguka. Haleluya. Huyu mzee akawa anamumunya tu maneno pale kidogo kidogo. Watu walipojaa, akaenda akazishika zile hirizi mkononi akazikata. Watu wakashika vichwa. Mama mmoja akasema, we mtoto, hivyo vitu hatushikagi, wanashika mashehe. Akasema huku ndani yuko mkubwa kuliko huyo uliyemtaja. Aliye ndani yangu ni mwenye nguvu sana kuliko huyo uliyemtaja. Akakata zile hirizi huku anakiri Isaya 54:17 inasema hakuna silaha itakayofanyika juu yangu itafanikiwa. Na isifanikiwe silaha yoyote juu yako na wewe katika jina la Yesu. Ni ahadi ya wana wa Mungu. Isaya ngapi ngapi? Isaya 54 mstari wa 17. Wengine ndio mnasikia leo. Ipo kwenye Biblia yako. Mnaufahamu na ule unasema hakuna uchawi kwa Israel, hakuna uganga kwa Yakobo. Hesabu 23 mstari wa 23. Andika. Matunguli haya tunakutana nayo kila siku, si ndio? Hakuna uchawi kwa Israel, hakuna uganga kwa Yakobo. Mungu ameahidi. Huo ni urithi wa wana wa Mungu. Amen. Hesabu 23 mstari wa 23. Walipofungua ile hirizi baada ya maombi, akasema leta kisu, lete wembe. Wakachana ile hirizi inayopumua, wakakuta mle ndani kuna kachura kadogo kanaitwa kimbofa. Mnakajua kale kakimbofa, kachura kadogo hivi huwa ukikakanyaga mgongoni kanatoa utomvu. Sijui kama huku Moshi kapo, lakini Morogoro kule viko vingi sana. Kwa inaelekea jamaa mganga wake alikuwa mganga wa Morogoro. Maana kimbofa kinapatikana zaidi Morogoro. Ni kachura kadogo hivi kana rangi ya brown. Ukikakanyaga hivi mgongoni kanaanza kutoa maziwa.
Utomvu, maji meupe. Kale kadudu huwa kagumu sana kufa kale. Kanaweza kakajibanza hivi kwenye kabati mpaka kanakuwa keupe, hakafi. Kanakaa miezi. Kanajitafuna tu kenyewe ndani kwa ndani. Kagumu sana kufa kale kachura. Ndio hako mganga akakashonea. Sasa wewe ukiangalia irizi unaona inatanuka inasinyaa, unasema he, ili kombola lenyewe kumbe kimbofa. Unaogopa bure tu. Wajinga ndio waliwao, na isiyo hivyo kwako na kwangu katika jina la Yesu. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo unakutana na vita ya uso kwa uso. Kama ni mtoto mchanga unaingiza hofu, lakini kama haya mazoezi umefanya fanya, unasema hili ni zoezi jingine, wala simsumbui mchungaji. Nikimpigia mchungaji nampigia tu kumpa ushuhuda kwamba mchungaji, leo nilikutana na kombora lakini nikalipangua juu kwa juu, na mchungaji anafurahi kuona kuna muumini anajitegemea. Sio kila kitu tu mchungaji njoo nini, mtoto ana mafua, mchungaji njoo nini, la saba wanafanya mtihani, mchungaji njoo nini, mjomba amelazwa hospitali, mchungaji njoo nini, TV haiwaki. Si mchungaji atakufa mapema mpaka TV yako mchungaji aje apige sala, we hujui una miaka mingapi kwenye Ukristo? Mliwahi kunisikia redioni natoa ushuhuda wa yule mama alinipigia simu usiku baada ya sala ya jioni kwa sababu dada yake binti wake wa kazi amelipuka mapepo. Mmewahi kusikia ushuhuda? Nimewahi kutoa. Mmesikia? Sema mnapenda tu story. Jamani, sijaanza somo la leo eti tuache story. Haya, ngoja nimalizie na hiyo. Wangapi mmeusikia ushuhuda redioni? He, wawili tu. Ina maana nyie msikilizaji. Nitaanza kuita majina sasa kwenye redio. Mama Mushi, unaitikia huko huko shiri huko. Yule mama alipata binti wa kazi wa dini nyingine. Sasa saa ya jioni wakamuuliza, sisi huwa tunasali kabla ya kulala, utasali na sisi au tukuache ukalale, maana tusikuingilie dini yako? Akasema Mungu ni mmoja, nitajifunza tu pole pole. Kwa hiyo akavuta kiti, akaweka stuli pembeni ya friji, njia ya kwenda jikoni, wakati nyumba nzima wamekaa kwenye makochi. Sasa baba wa nyumba ile huwa hasali, hapendi kusali, lakini ni mwaminifu sana kuamsha watoto kwenda kanisani. Jumapili mnachelewa ibada, lakini yeye haendi, anakunywa kahawa tu na wenyeji. Hata jioni wakati mama anasema haya watoto lete vitabu vya sala tuimbe kidogo tusome neno tukalale, baba akisikia tu hivyo, alikuwa pale kwenye makochi pale kwenye TV pale, miguu yake inaanza kutafuta ndala, inatafuta ndala, inatafuta ndala, ikipata ananyanyuka, afu ana glasi yake fulani anaipenda, ananyanyuka nayo na gazeti, anatokomea pole pole kwenye pazia la koridoni. Watoto wanaimba pamoja na mama, wanasali. Wakimaliza, akijua sasa wamemaliza, anatoka na gazeti yake na glasi yake. Haya, asanteni, mkojoe mkalale, kesho shule, asanteni. Anarudi anakaa. Mara moja moja huwa anabaki, lakini akibaki hata kushika Biblia hashiki, hata kushika kitabu cha nyimbo hashiki. Yeye anaweka tu gazeti yake kifuani, anaangalia juu feni inavyozunguka, miguu yake inatingisha ndala, hajigusi kwenye mambo ya kiroho. Akiamua kubaki sasa wakati wa sala, hajigusi kabisa. Ukiona yule mzee ameenda kanisani, ujue ni msiba, ujue ni harusi, ujue ni Christmas au Pasaka au mwaka mpya.
Hizi zingine zote hizi mtaniwakilisha. Haendagi. Lakini ni mwaminifu sana kuhakikisha watoto wameenda. Anawapa na nini? Na sadaka yake wamwekee kwenye bahasha yake ili azikwe Kikristo. Sasa siku hiyo wanapata tatizo, alibaki. Hakujua kuna tatizo, alibaki tu, mguu wake unatingisha ndala, kafunika gazeti kifuani, anaangalia juu, watoto wanaimba na mama. Sasa ile beti ya kwanza tu wanaimba, yule binti wa dini nyingine pembeni kabisa kule njia ya kwenda jikoni, akaanza kubanwa pumzi, akaanza hiccup, anatafuta pumzi sasa, kama kakikozi, kama kwikwi. Beti ya pili zikazidi. Baba akamwangalia, akamsamehe, akaendelea kulala. Beti ya tatu zikaendelea bila kukata, hiccup, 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 hiccup. Baba akatupa macho kwa mtoto huyo, akahamisha macho yake yote kwa mama kiongozi wa usharika, huku miguu inatafuta ndala. Akabeba glasi yake, akabeba na gazeti yake, akatokomea chumbani. Sasa mama anamwambia baba, unaenda wapi? Hili ni tatizo. Unafikiri baba aligeuka kule kule kwenye pazia ya chumbani akasema mambo mengine yamelala, mnayaamsha amsha tu, miatulize sasa mlioyaamsha. Mtoto watu kaja mzima, haya hilo hapo dude. Sasa tusaidiane baba, kwani nani alilitaka ili? Akasema miatulize mlioyaamsha. Baba akazama chumbani. Ndio mama anachukua simu sasa, ananipigia, mtumishi uko wapi? Njoo. Ni jirani yetu huyo mama, ni jirani kabisa, huwa tunasali wote mara nyingi tu jioni na ibada za jumuiya zile za asubuhi. Nikapokea simu nikiwa Arusha. Nikasema niko Arusha mama, vipi? Akasema yani nilitaka uje faster. Yametibuka huku ndani ya nyumba, nina mtoto. Ananisimulia sasa, mtoto wa watu kaja vizuri tu, lakini kumbe ana madude, ana maruhani. Mimi nafanyaje mtumishi? Nikasema sasa na mimi niko Arusha, nafanyaje mamangu? Yani hata sijui nafanyaje. Nikamwambia mpigie mama Debo, ni muombaji mwenzetu. Akampigia, akajibiwa na yule dada wa kwenye simu. Mnamjua yule dada wa kwenye simu? Mtumiaji wa simu unayemtafuta kwa sasa amelala. Akanirudia tena, mwanangu mtumishi, sasa watu wote hawapatikani, mimi nafanyaje? Nikasema nami niko Arusha, nafanyaje mamangu? Baadaye nikamwona nimtie moyo, nikasema mama, abe unaweza. Nani? Wewe. Mimi? Ndio wewe mama. Jamani mimi naimba kwa yakuu tu. Nikasema unaweza. Ndio nikampa huo mstari. Unasema aliye ndani yako ni mkuu sana kuliko huyo aliye nje. Unaujua huo mstari? Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4. Aliye ndani yako ana nguvu kuliko adui aliye nje. Kwa hiyo sio wewe unayepigana. Vita hii ni ya Bwana, sio vita yako. Mpambanishe Bwana aliye ndani yako na huyo adui uliyekutana naye. Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4. Mpambanishe Mungu, sio vita yako hiyo. We mpeleke Yesu wako uone. Nikafikiri amenielewa, ila staili aliyoniaga nilijua hajaelewa na hajakubali. Akasema haya. Nikajua hii haijaingia. Ndiyo shida ya kuto kufanya mazoezi ya kiroho. Kuna siku utakutana na tatizo na hautawapata wanaokusaidiaga, utazama na tai shingoni. Hiyo ni hasara ya tatu. Hasara ya kwanza utaduma. Hasara ya pili utakutana na mitume wa uongo, manabii wa uongo, watumishi wa Mungu feki, watakutapeli. Lakini hasara ya tatu, we mwenyewe utapata hasara, kwa sababu kuna siku utakuwa unahitaji kupambana na huwezi kupambana. Umezoea kupambaniwa, umezoea kuombewa.
Jamani, mmenielewa? Sasa huyu mama ana wajukuu kabisa, lakini anashindwa kuombea mtu mwenye tatizo, na amekulia kanisani. Yeye mwenyewe ni mtoto wa mchungaji, amekulia kanisani, ni mtoto mchungaji. Hicho ndio kikamuudhi kabisa. Akasema, alipokata simu anasema, nilijikasirikia. Nilijikasirikia. Hivi mimi mtoto wa mchungaji, mimi niliyekulia kanisani, hivi vitu siwezi kabisa kweli hivi vitu. Kwani wanaoweza wametoka sayari gani? Akaanza kuamka usingizini. Amen. Na Mungu akuamshe na wewe usingizini juma hili katika jina la Yesu. Ukae kwenye nafasi yako ya kimamlaka kwenye maombi katika jina la Yesu. Uweze kumkimbiza shetani aliyekushambulia kwenye pande zote. Amen. Mkimbize huyo adui. Aliye ndani yako ana nguvu kuliko huyo unayemwogopa. Hatutakiwi kuwaogopa tunaowaogopa. Kwa taarifa yako, tunawaogopa wanaotuogopa sisi, ila wanatuchukulia advantage kwa kutokujua kwetu. Tunaowaogopa wanatuogopa sisi, lakini wana ujasiri kwa sababu sisi tunakuwa hatujijui. Haleluya, haleluya. Jamani, mmenielewa hapo eh? Biblia inasema tumeketishwa. Nikampa huo mstari wa Waefeso. Huo ni wa waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4. Aliye ndani yako ana nguvu kuliko huyo. Nikampa na mstari huu hapa, Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka mstari wa 21. Unasema hivi: nguvu zilizomfufua Yesu ndio zinafanya kazi ndani yetu. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka mstari wa 21. Utaona Biblia inasema nguvu zilizomfufua Yesu